Mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu. Kitendo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli kufanya maamuzi ya kujenga reli ya kisasa ya standard gauge kwa kutumia fedha za Watanzania walipa kodi, mataifa mbalimbali yameendelea kumpongeza katika hatua hiyo, lakini wadau wa maendeleo nao wameanza kujitokeza kupongeza hatua ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Benki ya Dunia nayo, mtazamaji, imetoa neno, ambapo shirika la reli Tanzania TRC limeweza kumpokea mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia kanda ya Afrika, Anne Kabagambe, ambaye huyu, mtazamaji, ni mchumi, naye amekuja kushuhudia kwa macho yake namna ambavyo utekelezaji wa ahadi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa wananchi wa Tanzania, akisema kuwa Benki ya Dunia imeshawishika, hivyo huenda ikachangia katika mwendelezo wa ujenzi wa reli hii ya standard gauge.
Well, thank you. I have come to see the bold move that the government of Tanzania has taken to construct this standard gauge rail.
Nimekuja kuona hatua kubwa ambayo serikali imechukua ya kujenga reli ya kisasa. Ninachoweza kusema kwa niaba ya nchi ninazowakilisha ni kwamba huu si mradi wa Tanzania pekee, bali ni mradi wenye manufaa kwa nchi zilizofungamana nayo katika ukanda huu.
My take on behalf of the countries I represent is that this is a project that is not only for Tanzania.
Kwa hiyo naipongeza serikali kwa kuchukua uamuzi huu.
This is a project that has regional implications, that has regional links for the landlocked countries.
Lakini pia ni matumaini yangu kwamba kwa siku zijazo tutakapokuwa tunatafuta njia za kufadhili mradi huu, taasisi za kimataifa ikiwemo Benki ya Dunia tutaweza kuja kukamilisha mradi huu.
So I wanted to once again congratulate the government of Tanzania for taking the bold move to finance the standard gauge rail.
Nitafikisha ujumbe juu ya hiki tulichokiona leo.
So I wanted to once again congratulate the government of Tanzania for taking the bold move to like the World Bank should be positively considering, given the importance of the project to the neighboring countries and to the fact that this is in fact a regional project.
Pia naipongeza serikali ya Tanzania kwa kuamua kujenga mradi huu kwa kutumia vyanzo vya ndani. Hii ni miradi ambayo taasisi za kimataifa ikiwemo Benki ya Dunia zinatakiwa kuona umuhimu wake kwa nchi za jirani.
Mtazamaji, Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Shirika la Reli Tanzania TRC limepokea kauli hii kwa mikono miwili, ambapo kaimu mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, Injinia Felix Mlalio, ambaye pia amemwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC katika ugeni huu, amekuwa na haya ya kusema.
Ujio huu wa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia tumeupokea kwa furaha sana, na amejionea mwenyewe kasi ya ujenzi kuanzia kule Dar es Salaam Station na kazi kubwa inayofanyika, na amefurahia sana kiwango cha kazi, yani quality na spidi ambayo tunaendelea kutekeleza nayo. Na bila shaka, bila kupepesa macho, amesema kwamba Benki ya Dunia pamoja na mashirika mengine ambayo ni wadau kwenye kutoa fedha, yani multilateral financing institutions, watakuwa tayari sasa kufadhili mradi huu, kwa sababu si kwa manufaa ya Tanzania peke yake, bali kwa manufaa ya nchi ambazo inapakana nazo ambazo hazina bandari, kwa maana ya landlocked countries. Kwa hiyo tumepokea kwa furaha sana na tunafurahi kwamba amefurahi na ameridhika. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuchapa kazi usiku na mchana kuhakikisha mradi huu unafanikiwa.
Naam, mtazamaji, ama kwa hakika wa Tanzania wanaendelea kwa uzuri kabisa kumwelewa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa nia yake na dhamira yake ya kutujengea reli ya kisasa ya standard gauge. Tumeona mataifa ya nje, wadau wa maendeleo nao wameanza kumwelewa na wanaonesha nia na dhamira zao za kutaka kuongeza nguvu katika ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Nikiripoti kutoka hapa umbali wa kilomita 8 wanapaita Vingunguti, kutoka stesheni kuu ya Dar es Salaam, Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.